Nakumbuka nilikuwa niko mimi na tulikuwa nakaa chumba kimoja na Domayo. Kwa hiyo wale walivyokuja hawakuja wao kwanza Yanga, walianza kuja Simba, viongozi wa Simba. Wakatuambia pale bana, sisi ofa zetu hii. Tena kipindi hicho kwa haina siri yani. Domayo yuko hapa, mimi niko hapa na tunaambiwa wote bana, sisi tutawalipeni kiasi fulani. Yani hivyo yani mkataba wenu utakuwa hivi, tutawalipa hivi.
Ndio unaweza ukataja?
Simba alikuja alisema tutakulipa 450,000. Ah, 500,000 alisema. Tutakulipa 500,000 lakini tutatumika kama team B.
Okay.
Ucheze na kina Ndemla kipindi hicho kina kwa hiyo utakuwa unakuja huku pia timu kubwa.
Nikina Said Hamisi Ndemla.
Sasa nikiangalia Yanga kuna mtu mmoja aliniambia bana, sitakata kusajili lakini nitakusajili timu kubwa.
Wa Yanga huko.
Kuna mtu tu aliniambia iko kitu kwa siamini kwa sababu hawakuja rasmi kwangu mimi. Kwa mimi nikamwambia wazee. Baba akaniambia subiri tuone timu zote wamekuja na ofa gani, kama hawa tayari washawaona, ngoja tusubiri Yanga watakuja na ofa gani. Kwa hiyo Yanga wakaja na wakaja wakawa washajua nini kinaendelea. Kwa hiyo chokuja pale wakasema bana, sisi tunataka tuwasajili nyinyi wote wawili. Unaona na Domayo, lakini ofa yetu mezani iko hii hapa hii.
Wewe na Domayo.
Basi tukaambia hamna shida, kama ofa yenu mmekuja nayo mezani. Tumeiangalia, mimi nimeiangalia nikaona nzuri kwa sababu kipindi kile Yanga ilikuwa 700,000 kasoro.
Ya Yanga ikawa shilingi ngapi? 700,000 kasoro. Okay.
Wale walikuwa 500,000. Umeona eh? Lakini natumika timu B. Huko wakituhitaji wakituhitaji sasa tunakuwa tunapanda.
Kwa Simba timu B.
Wanakuwa wanatumia kwa mechi moja moja. Sio kama nikisajiliwa na kaa huko timu B, yani ninakuwa nacheza timu kubwa pia.
Okay.
Sasa mimi nikasema mimi nataka kucheza moja kwa moja, kwa nini nitumike timu B? Kwa hiyo nilivyosajiliwa tu Yanga basi nikawa natumika timu kubwa sasa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ikabidi nichukue sasa ilikuwa 700,000. Mimi na Domayo tukawa tunalipwa 700,000. Hiyo tunazungumzia 2013 hiyo. Simba alikuja na milioni 10 na ngapi? 15.
Ada ya usajili.
Ehe, Yanga kaja na milioni 25.
Oh.
Ya, kwa hiyo ya Yanga unaona kabisa ilikuwa kidogo kubwa. Kwa hiyo mimi nilichofanya nikaangalia hela. Nikamwambia bwana maslahi afu pia wananiambia nacheza timu kubwa.
Na nafasi ya kucheza ipo, timu kubwa.
Na viongozi wamenihakikishia. Na ndio maana kipindi kile iko rafiki yangu, alikuwa mimi sometimes nikiongea kitu au akiongea kitu tunasikilizana. Tukabidi tukasajili wote.
Okay.
Ya, kwa hiyo sasa pale nilivyotoka tu kwenda Yanga, pale wazazi wangu ndo wakaamini sasa huyu tayari maisha yake yameshakuwa.
Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available.